Haionekani, ni invisible power, ni invisible power. You cannot see for your eyes, you cannot see, you cannot test, you cannot see for your mirror, but it is real. Hallelujah, ni halisi. Akashangaa baba huyu anajiandaa, kijana naye anasema leo majeshi ya Wafilisti ninawapa ndege wa angani, sio wewe peke yako, ninakupiga na jeshi lako lote na ninakukata kichwa. Akadi kacheka, likacheka, pengine lishavunjwa na meno, likacheka kibausa kwa mzihaka. Ghafla inasema Biblia, wakati kicheko hakijaisha, alichokutana nacho hakuamini. Alimwona kijana mdogo kama anainama kidogo, akajikunja kidogo, akaingia kwenye mkoba, akapachika kitu, akakaa vizuri, huko anakimbia. Kila Goliati aliyeshikilia ukoo wenu lazima ashushwe chini. Kila Goliati anayeziba, anayezuia kwenda mbele, kila Goliati ambaye ni babu yenu kizazi cha tano, mzimu wa miaka 200, anayesema hakuna kupita, wanamwambiaje mchana wa leo? Lazima nipenye hapo hapo, lazima kupita hapo hapo. Haijalishi ni wangapi alishawashinda, haijalishi ni wangapi alishawazuia ubarikiwe, haijalishi ni wangapi amewashikilia. Nasema wewe unahitaji upako. Hata kama bibi yako alishikiliwa ni yeye, sio wewe. Hata kama baba yako alishikiliwa ni yeye, sio wewe. Hata kama mama yako ameshikiliwa ni yeye, sio wewe. Sema mimi ni nafsi inayojitegemea, ni nafsi inayojitegemea, lazima nipasue. Usitembee na rekodi babu yako alishashikwa, achana nao hao, watakuchelewesha kufika. Hallelujah, glory. Nazungumzia upako wa kufungua njia. Goliati alikuwa ni kikwazo cha kwenda mbele, alikuwa ni kikwazo cha kwenda kwenye utukufu. Haleluya. Narudia tena, upako ni nguvu ya Mungu isiyoonekana inayofanya kazi zinazoonekana, na ikija juu yako leo utakuwa shahidi. Watu wengine utafunguliwa milango, wengine utafunguliwa mwili, wengine utafunguliwa baraka, wengine hata mtashindwa kabisa kujizuia. Wengine utasikia ndani kama umewekewa kaa la moto, ni upako unafukuta. Ni Goliati gani huyu aliyeshikilia ukoo? Ni Goliati gani huyu anazuia wengine wasiolewe, anawazibia njia wengine wasimiliki? Ukiinuka kiuchumi unashuka. Goliati gani anayeziba njia? Lazima upako uje juu ya mwanamke, uje juu ya mwanaume, uje juu ya kijana atakayekutana na huyo Goliati ili kufungua njia yako na watoto. Kwa sababu ukifungiwa wewe na watoto wako hawatapenya, lakini ukifungua watoto wako wanamfurahia Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe. Inasema Biblia, wana wa manabii walipoona mtu amevuka, wakasema roho ya Eliya iko juu ya Elisha, ni upako uliokuwa juu ya baba yake huyu. Unajua ni vizuri pia kuwa na baba aliye na kitu, utapata urithi wa haraka. Miungu ya kwao akaanza kuimba kama ule wimbo wa jamaa, sema roho yangu mama. Bwana Yesu asifiwe. Miungu aliyoitegemea. Unajua Wafilisti zamani, kabla mjenda vitani, lazima muingie kwenye mahekalu kwanza ya mashetani. Ndio maana alianza kumlani Daudi kwa miungu ya watu gani? Ya Wafilisti. Lakini alishangaa, alipigwa jiwe moja, hakuona hata limetoka wapi. Nasema upako ni nguvu isiyoonekana, lakini inafanya kazi inayoonekana.
Goliati aliyeshikilia ukoo wenu lazima ashushwe chini. Kila Goliati anayeziba, anayezuia kwenda mbele, kila Goliati ambaye ni babu yenu kizazi cha tano, mzimu wa miaka 200, anayesema hakuna kupita, wanamwambiaje mchana wa leo? Lazima nipenye hapo hapo, lazima kupita hapo hapo. Haijalishi ni wangapi alishawashinda, haijalishi ni wangapi alishawazuia ubarikiwe, haijalishi ni wangapi amewashikilia. Nasema wewe unahitaji upako. Hata kama bibi yako alishikiliwa ni yeye, sio wewe. Hata kama baba yako alishikiliwa ni yeye, sio wewe. Hata kama mama yako ameshikiliwa ni yeye, sio wewe. Sema mimi ni nafsi inayojitegemea, ni nafsi inayojitegemea, lazima nipasue. Usitembee na rekodi babu yako alishashikwa, achana nao hao, watakuchelewesha kufika. Haleluya, glory. Nazungumzia upako wa kufungua njia. Goliati alikuwa